Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Uwe sijikushe mahindi ndio tukusanye pesa, muombewe mpaka lini? Na kweli mwaka juzi tumeombewa, mwaka jana tumeombewa, tukasema hii tena iwe mwisho. Mwaka jana tuliitwa vile vile kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda kutathmini hija, mna matatizo gani? Na katika aliyosema, msiratibu tu, elimisheni na mratibu vyema, watu wafikishiwe ujumbe. Watu wengi wana uwezo, na kweli kama tulivyozungumza, kuna maeneo watu wengi walikuwa wanafikiri uwezo labda uwe na maji pesa hayana kazi. Mwenyezi Mungu hakusema hija kwa ajili kwa mwenye pesa, kwa mwenye uwezo, na shekhe katufafanulia uwezo ni kitu gani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanikiwe katika hili, tutekeleze ibada hii kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia, na isije ikawa hatuna majibu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tuna uwezo lakini hatukute.
Mswaleni Mtume. Wewe tajiri ulioko hapa, wewe mfanyabiashara ulioko hapa, wewe amili unafanya kazi usiku na mchana, unasema unajiandaa, unaweka mapesa, unanunua viwanja, unanunua nyumba. Fahamu utapoondoka duniani, labda Mungu akusaidie, lakini utakaowaacha watazitazama kwanza nafsi zao, hawatakutazama wewe. Sasa uamsho huu unaokuja tutaelezwa hapa uwezo ni nini. Na nilikuwa napendekeza Sheikh Musa, kama itawapendeza, yako mambo ya uongo yanayosemwa dhidi ya hija. Mimi nadhani Bitha iwe na kazi ya kuyaorodhesha na kuyapatia majibu. Yuko mtu anaambiwa ukenda usende hija bana, ukenda hija ukirudi tu unakufa. Ni kama sita Shawwal, kuna watu wanakatazwa wasifunge za Shawwal, kwamba ukishafunga mara moja hautaki kuacha maisha yako yote. Uongo. Sasa na hija hivyo, lakini hivi ni sababu gani zilizopelekea huko nyuma? Bitha mtufanyie kazi ya kujibu hizi tuhuma za uongo. Hija waende tu watu wazima, kijana bwana bado una mambo hujamaliza na nini, waelezwe, tufafanue. Hivi hija ukenda umezeeka, hayo yani, sisemi kwamba mzee hastahiki kwenda, lakini hayo yanayotakiwa kufanyika kwenye baadhi ya nyakati, ikiwa umri umekwenda, sukari iko, presha iko na kila kitu, utayaweza kama wewe huna nguvu za kiafya? Mambo yote unaweza ukafanya ukaona una relax na nini, lakini itafika mwezi 8 utakiwa kwenda Mina, ushinde Mina, utoke Mina uende Arafa, utoke Arafa uteremke Muzdalifa, chondo kutoka Muzdalifa asubuhi unarudi kule kambini, unataka kwenda zako Jamarati. Una miaka 83 na tezi dume na presha ya kupanda na sukari. Swaleni Mtume. Yako mambo ya uongo yanasemwa, oh tajiri, unahitaji tajiri bado wewe una miaka 30 unaenda Maka kufanya nini bwana? Sasa kuna mambo lazima uyamalize malize. Mambo gani? Amesema Sheikh Othman Khamisi hapa. Oh, hela yangu chafu. Hela chafu unaolea. Hela chafu hiyo. Hela chafu unanunua kanzu na ndio kanzu hiyo unaswalia. Hela chafu sisi wasoma tukikufikia unatupa sadaka tukanunue ng'ombe ya kumswalia Mtume. Hela chafu hiyo. Lakini hela chafu inakuwa chafu unapoambiwa toa milioni 15 uende Maka. Sasa hizi darasa na bitha yangeorodhesha yale yote matuhuma ya uongo dhidi ya hija, maana tuna fatwa nyingi. Nimemsikia jana mufti anaeleza walipokuwa kwenye kikao kule.
Wenyewe nawaachia, mtajadiliana wenyewe, lakini sisi tutawaunga mkono Shekhe, kwa kila unachokihitajia kwa niaba ya serikali, wewe na mashehe zako wa wilaya tutawaunga mkono kuhakikisha na sisi tunashiriki hija, tunashiriki programu nyingi ambazo mnaweza mkaziweka vizuri. Ushauri mwingine tutaandika, tutakuletea. Huo utakuwa ushauri wa kuandika, sio wa kusema mbele za watu. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kusema niliyotaka niyaseme, ila mwisho, hii ibada ya hija kama alivyosema shekhe, kuna wakati inahitaji nguvu pia. Hata kupanda ndege kunahitaji afya. Tunakubaliana jamani? Ukipimwa ukionekana una depression kwa ndege ya kutoka hapa mpaka Saudi, hautakwenda. Utashauriwa kwamba wewe hupandi ndege. Sasa masiku yanazunguka, hasa vijana tunaofanana na mimi. Mwaka huu tuweke adhma, kwa sababu masiku kwa wanadamu yanazunguka. Leo tuna fedha, kesho hakuna.
Na Nabii Ibrahimu akawaita watu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafaradhishiwa ibada hii, na akatueleza sisi umma huu, inna Allaha qad faradha lakumul hajja fahujju. Bali mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu ameibainisha hija kwamba ni jambo linalostahiki kutekelezewa yeye. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Hija ni haki ya Allah kutekelezewa, na ameifunga ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo. Haiko wajibu kwa kila mtu Muislamu, lakini ni ibada inayotaalaq na uwezo, man istataa ilayhi sabila. Na uwezo ni katika mambo ambayo yatazungumzwa hapa leo. Iko mada inazungumzia mambo ya uwezo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man malaka zadan wa rahila, basi yule ambaye atamiliki masurufu ya kumtosha ya kumfikisha katika nyumba hii, kumfikisha katika mji wa Makka akatekeleza ibada, fa alayhi bilhajj, ende akafanya ibada ya hija.